Huku idara ya mahakama ikiendelea kuomboleza kifo cha hakimu mwandamizi wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti aliyepigwa risasi na afisa mmoja akiwa kazini huko mahakamani Makadara. Sasa jaji mkuu amesema kwamba idara ya mahakama itapiga hatua za kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa katika mahakama zote nchini Kenya, kama anavyotuarifu sasa Leonard Shebe Wamalwa.
Jaji mkuu akizungumza kwenye hafla ya maombolezi iliyoandaliwa na idara ya mahakama katika mahakama ya Makadara kumwomboleza marehemu Monica Kivuti, alisema idara ya mahakama itashirikiana na vitengo vingine husika vya serikali kuimarisha usalama katika mahakama zote humu nchini.
The judiciary will work on boosting security across all court stations. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations regarding judiciary security, a matter that has been discussed with concerned agencies for many years.
Aidha, jaji mkuu aliongeza kuwa idara ya mahakama itatilia maanani usalama wa maafisa wa mahakama wakiwemo majaji, mahakimu na maafisa wahudumu wa mahakama, mawakili na hata Wakenya kwa jumla, huku akiongeza kuwa serikali inastahili kuongeza mgao wa fedha kwa idara hiyo ili imarishe miundo msingi ya mahakama nyingi humu nchini.
I therefore would like to assure my colleague judges, our judicial officers, judicial staff, and court users, and members of the public that security across the judiciary will remain a priority and will be reinforced to protect the sanctity of courtrooms and the rights of Kenyans so that they can access justice.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu na maafisa wengine wakuu wa idara ya mahakama akiwemo mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga na mkuu wa sheria Justin Muturi miongoni mwa wengine walilalamikia vikali ukosefu wa usalama wa maafisa wa mahakama licha ya visa vya wengi wao kuuawa ama kushambuliwa na hata kutishiwa maisha kila mara wanapoendelea na kazi yao ya kutekeleza haki.
And all of us judges and magistrates, every day, every day, we are at risk of being killed, of being injured, of being attacked. Why? Because we have a society that does not respect the rule of law. Stop killing us. And those of us who have the responsibility to secure our well-being, do something about it.
And I believe that as government, we're going to take measures and we're going to take strides to ensure we enhance security.
But at the moment, in the law court, there is no security, no armed police officer, because the prosecutor is a civilian, the magistrate is a civilian. So that's one push that will be praying that all the government actors concerned can look into and make the situation better.
We must honor Honorable Kivuti's legacy by continuing her tireless work towards a fair and just society and by taking concrete steps to prevent such tragedies recurring.
Jamaa za marehemu hakimu Monica Kivuti na wafanyikazi wenza pia walikuwa na mengi ya kumkumbuka hakimu huyo, wakisimulia kujitolea kwake kutekeleza kazi yake kwa uadilifu.
She was a woman of unyielding character, integrity, faith, a woman of action, and we are grateful to God that she could fulfill her God-given duty.
This has been a tragic and inhumane way for her to depart. She was the energizer in our family. The jokes, the energy in the house was always over the roof.
Please don't kill us. We are judicial officers and our lives matter.
Nikiripotia West TV kutoka mahakama ya Makadara katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.